Moja kwa moja, hakuna siku nakoseanga.
Wa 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 wewe wewe umenifanya hivyo kwa nini?
Eh? Eh. Si ulisema nikuletee mzigo nini oh, wale vijana.
Umenifanya hivyo kwa nini? Umenifanya hivyo kwa nini?
Si ulisema mama ume unye tena umenigeuka.
Oh, hii ni kichwa ya mtu wangu mwenye nilikuwa nimetuma kwenda kutafanya kazi.
Mako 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 mako.
Wewe kijana, umenifanya hivyo kwa nini?
Eh?
Umenifanya hivyo kwa nini?
Eh?
Wewe si ule mwenye nilikutuma.
Eh?
Si huyo.
Eh?
Ah, si huyo.
Eh?
Si huyo. Pita huko. Si huyo.
Kichwa na kichwa ndio hii nimewaletea na hii ni mtu wao. Siki kitu inarudianga wenyewe. Sasa hiyo wanasema nitawamaliza wote pu kwa hii msitu mpaka mtashangaa. Mtashangaa mpaka macho ine siku utakonda kwa hii msitu mpaka ushikie macho ine inatoka hapo wenyewe inaanguka chini ukitembea. Afadhali nguo saa hii umevaa nguo kuliko nguo itakufaa. Utafaa nguo itakufaa siku moja wewe mama wewe macho ine.
Sasa hii ni maneno gani? Huyu ndugu wangu kwa nini ananisumbua hivi? Kwa nini ananitesa hivi? Kwa nini? Hey, nini anatafuta kwangu? Nimemlea nikaona amekuwa, akakufa, nikaona amekufa, bado ananitafuta. Ni nini tumekosana na huyu mjukuu wangu? Ni nini anatafuta? Mimi sina amani, sina amani, sina amani. Nini anatafuta kwangu? Ni nini amehitaji nikakosa kumpea? Ni nini ametaka nikakosa kumpea? Nilikuwa nimemtunza vizuri, nikampeleka vizuri, nikamweka vizuri. Ni nini alitokea wapi? Kulea wajukuu ni mbaya, kulea wajukuu ni mbaya. Hey, lakini wacha tu nifanye kazi yangu kawaida. Ni nini ananitafuta hivi? Ni nini ananitafuta hivi? Kama nikulisha nimemlisha, kama kumvalisha nimemvalisha. Ananihangaisha kata mpaka kwa kazi yangu. Nini? Mi si kwa mama yake, nilijaribu kumweka vizuri, ye mwenyewe pale amenifikisha, pale amenifikisha, mimi ndiye nitamfikisha mpaka mwisho. Hapo sioni, kama tutakaa maisha kama haya. Saa hii siku zuri. Sasa mimi dawa yake nitaona. Hapana, tena itawezekana.
Madhe, madhe, madhe.
Eh, eh, eh,
Nimefanya ile kazi ulikuwa umeniambia.
eh?
Nimefanya ile kazi ulikuwa umeniambia.
Kweli kweli, umemalizana?
Eh, nimemalizana nayo. Nimemalizana nayo.
Hebu weka weka hapa, weka hapa, weka hapa, weka hapa.
Nimemalizana nayo. Nimemalizana nayo. Hakuna mtu anajua uko hapa, si ndio?
Eh, hakuna, hakuna, weka hapa, weka hapa, eh,
Hakuna. Madhe, hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anajua.
weka hapa, weka hapa, weka tu hapa.
Nimemaliza.
Umemaliza? Weka tu hapa nione.
Nimemaliza. Nimemaliza shughuli.
Ni nini umeleta?
Nimeleta ile kitu nilikuwa nakwambia. Si nilikwambia madhe, mimi nimemalizana shughuli.
Aha.
Si nilikwambia nimeshika hao watu. Si nilikwambia?
Eh.
Eh. Sasa nime moja
Ati moja ka,
ka kichwa hii. Wao wanasemanga ati head on collision. Madhe, nilikwambia mimi nakupendaga. Ukinituma kazi good. Asante sana. Leo lazima kama unakuanga na ng'ombe madhe.
Nakuanga na ng'ombe, eh, zote, hata pusi.
Unakuanga na ng'ombe, mbuzi, kondoo. Basi.
Chinja.
Hata pusi.
Chinjia hapa saa hii.
Ha?
Chinjia hapa saa hii. Kazi imeisha isha. Madhe.
Msinidanganye.
Ii, watu wanakuanga na macho mbili. Lakini leo nataka utumie hii yenye uko nayo macho nne. Uko na ngapi? Macho ngapi?
Nne.
Nne.
Eh.
Hautafunika hata moja. Nichikilia uzito.
Nishikilie.
Kila kitu iko fine. Si nikwambia nimeshika wale vijana.
Umewashika ndio uliniambia. Sasa huyu ni mmoja.
Wawili ndio wamebaki. Wamebaki wawili.
Utafanya kazi.
Ai, nikwambia, bana nilikutana mrefu nikamwambia mrefu, kuja twende, kuja twende. Nimeshika nimefunga mguu. Mrefu ananiambia tu wewe enda fanya tu. Enda fanya upelekee madada alafu pesa akitoa. Tukule wote. Nikamwambia mimi mrefu, huwezi kulia kwa mgongo yangu.
Tena mrefu.
Hey!
Tena mrefu.
Nikwambia nafanyanga na watu wako kazi maze.
Watu wangu.
Eh, nafanyanga na watu wako kazi. Si ile siku nilikuambia kwamba ati
Wewe. Naona naweza kushuka.
usimchuku. So angalia mzigo.
Mrefu.
Eh, mzigo.
Unajua umeniambia mrefu mpaka nikashtuka.
Si ati nimechinja mrefu. Kwa wale vijana nimechinja mmoja. Nimechinja mmoja. Ndio hii hapa.
Umechinja.
Kichwa alikuwa mzito sana.
Sasa sikia. Sasa wacha niangalie mimi mwenyewe. Fungua. Fungua.
Mtosi nimekuletea mzigo.
Fungua.
Nimekuletea mzigo mama.
Fungua tu mimi nitaangalia. Fungua.
Ngoja kwanza niangalie. Unajua watu wengine wanakuanga unafanya kazi yako mzuri lakini inakuja inakuwa iko na
Wewe. Ongea pole pole. Fungua.
mama pia unakuanga mkali, lakini kama sijafungua sio niambia kwamba utanipea kitu.
Eh. Fungua hapa.
Leta haraka haraka mama, ni mzigo.
Fungua kwanza. Hapana.
Mzigo nimeshakuletea.
Fungua nione.
Fungua tena.
Eh.
Mzigo nikikuletea inakuanga nimeshaleta mzigo.
Eh, umeleta mzigo lakini mpaka nihakikishe. Fungua. Fungua tu hiyo kamba ni wache.
Basi ni angalie angalie watu.
Ya, naangalia, naangalia. Naangalia fanya.
Lakini si uko sure uko tu hapa peke yako.
E, niko peke yangu.
Sitaki lawama mama.
Eh.
Mimi nimekufanyia kazi na roho hii moja.
Moja.
Na pia ukinipea pesa unanipea na roho hii.
Moja.
Good.
Eh, fungua.
Inafaa unipee kwa namba ya mwalimu wako. Ule mwalimu kwambia mtu akifanya kazi unampea pesa, ndio.
Na promote. Na promote. Sasa weka hapa hiyo kamba. Weka hapa. Fanya, weka hapa. Sasa so ngoja, simama hapa. Simama hapa. Sasa ngoja. Umeniletea
Nimekuambia mama, tumia macho ngapi? Nne.
mbili.
Nne, usitumie mbili.
Natumia mbili plus hii nyingine zinakuja nne.
Basi.
Sasa nataka kuhakikishia nne hapa ndani.
Wish.
Nilikwambia nilikuwa na mbili. Sasa ya nne na nataka kuhakikishia hapa. Eh, sasa wacha mimi.
Asante. Pole pole, kazi kwisha. Kwisha kabisa mama. Leo nakwambia ulete mbuzi, ulete ng'ombe uchinje hapa.
Wa!
Umeona mzigo?
Uma. Hapana.
Umeona mzigo?
Hapana.
Nilikwambia mimi kazi yako naifanyanga moja kwa moja, hakuna siku nakoseanga.
Wa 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 wa.
Eh?
Wewe.
Eh.
Wewe. Umenifanya hivyo kwa nini?
Sio ulisema nikuletee mzigo ni wale vijana.
Umenifanya hivyo kwa nini? Umenifanya hivyo kwa nini?
Sio ulisema mama ume tena umenigeuka.
Hii ni kichwa ya mtu wangu mwenye nilikuwa nimetuma kwenda kutafanya kazi.
Mako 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 mako.
Wewe kijana, umenifanya hivyo kwa nini?
Eh?
Umenifanya hivyo kwa nini? Wewe si ule mwenye nilikutuma.
Eh.
Si huyo.
Eh.
Ah, si huyo.
Eh.
Si huyo. Pita huko. Si huyo.
Sio huyu. Mama pia wewe nilikuambia ukinituma kwenda kutafuta mtu unanipea yako hata picha yake mimi naona.
Hapana, si huyo.
Na sio ulisema nikuletee kichwa mama.
Ona, ni wamoja wafanyakazi wangu.
Mungu wa mbinguni.
Umenifanya hivyo kwa nini?
Eh?
Umenifanya hivyo kwa nini?
Vile hata mrefu pia nilimwambia ndio ule pale. Mrefu akaniambia.
Unajua umeniambia maneno mrefu mpaka nikashtuka, ni mrefu, ni mmoja wa kazi mkazi wale wako kwa wafanyakazi wangu.
Na si nilikuambia mama mrefu ni nilikuambia mrefu ni mbaya.
Na huyu ni mmoja wao. Huyu ni mmoja wao. Ni nini unataka kwangu?
Nilikuambia mrefu.
Ni nini?
Asante, asante, sitarudia tena kujua kwa sababu mrefu ndiye aliniambia, enda huo huyo.
Pesa unataka na unanifanyia vitu za fai.
Sikujua.
Rudi huku, rudi huku. Angalia huyu mtu kama natoshana ule nilikwambia. Angalia hiyo kitu.
Sio ulisema ako na kipara hapa.
Hapana. Wewe umeniletea mtu gani?
Mama si wewe mwenyewe ulisema, enda ulete kichwa.
Huyu ni mwanaume. Na ule nilikwambia ni msichana.
Msichana ameshuka peace.
Eh, hapana, amefunga kitambaa.
Eh.
Sasa nini unanifanyia? Ule nilikwambia ni msichana, ni mjukuu wangu.
Eh. Hey!
Na ananiangalia, naona niletea mtu mfanyakazi wangu. Kwa nini unanifanya hivyo? Kwa nini unanifanya hivyo?
Mama, unanishangaza madhe, unanishangaza.
Angalia hii kichwa, ni mwanamke ama ni msichana?
Ni mwanaume.
Angalia.
Si ni mwanaume alikuwa amevaa nguo, amekuwa amevaa longi. Uma mama, lakini vitu zingine unashituanga mwili yangu inalia ta ta ta.
Wewe unaniuliza mwili yangu inalia taa.
Sasa si wewe uliniambia sasa mama, unataka kuua mjukuu yako tena mama. Sasa hiyo ni mambo gani hiyo?
Hey, lazima ni mwana unanihangaisha. Angalia, hebu angalia tu hii kichwa vizuri. Angalia hapa.
Kwani alioleka na bwana mwenye hutaki?
Hapana. Hakuwa ameoleka.
Alikuwa alikataa kusaa.
Hakuwa amezaa.
Sasa mama, fanya hivi. Si utanilipa tu, utanilipa tu.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Utanilipa tu kwa sababu kazi nimeshafanya hata mrefu alikuwa ameniambia mama akikupea pesa unipee kwa shilingi 5,000 nika mrefu si ndiye aliniambia niende nifanye hivyo, nifanye hivyo.
Hapana. Mimi siwezi lipa. Yaani mko mmeshapigia budget. Unaona hii kitu, hii kitu, hii. Hebu niangalie.
Mimi niliiona wakati nilikuwa natoa. Sasa wewe uione yako saa hii, si umeona saa hii wewe?
Nani? Wewe umeibeba. Wewe umeibeba.
Si nilikuwa nakuletea kwa sababu wewe ndio ulisema kwamba nundu man.
Mimi vile nilikutuma kazi nilikwambia ni nani? Msichana ni mjukuu wangu. Na huyu ni mwanaume mwenye ako pamoja na wale wafanyakazi wangu wa kazi. Ha?
Pole mama, pole.
Pole gani?
Pole, nisamee. Kutoka nianze kufanya na wewe kazi mama, ni sijakosea kazi. Lakini mrefu ndiye alikosa. Angeniambia sio huyo, ningewacha. Lakini mrefu ananiambia, chukua CABIN upeleke.
Chukua hii, chukua hii. Chukua hii mshipi.
Mshipi.
Eh.
Nataka kujifunga kwa kiuno.
Funga hii. Funga hii.
Sasa msiko mama unaenda nayo, si ndio?
Funga, funga niende.
Ya, asante, asante kama naenda nayo.
Funga. Funga.
Lakini pesa, pesa.
Funga kwanza. Funga.
Pesa mama.
Ewe, hebu funga kwanza.
Asante.
Kwa jambo nataka kuambia.
Oh.
Eh.
Ni jambo mzuri.
Eh.
Ndio sababu napendanga shikilia tatu. Basi asante kabisa. Lakini mrefu ndiye alikuwa mbaya mama.
Wacha kutaja mrefu.
Angeniambia Sawa.
Wacha kutaja mrefu. Nyamaza.
Anafanya kazi vibaya. Nimefunga mama.
Ili kutuma kaka ama nikutuma kwa mrefu.
Ah, yeye ndiye aliniambia ati enda tu wakupee pesa.
Sasa ona hivi. Unaona hii mshipi? Umepiga magoti, si ndio? Umepiga magoti.
Nilikuwa nimepiga lakini nimeamuka.
Eh, umeamua.
Nipige tena.
Ukitaka.
Kama hutaki sasa, naona nikipiga hautanipea pesa. Sasa ndio sababu nimesema nisipotaka ni afadhali nichukue pesa.
Sasa kitu iko. Tumeomba msamaha. Na usirudie mara ya pili, mara ya tatu.
Asante. Lakini mama, wacha turudie kwa nyuma kidogo. Mchukuu yako unamtafutia nini mama? Ungaja tu mchukuu yako hata aishi maisha.
Oh, mjukuu, wacha kuongea maneno ya mjukuu hapa na amenihangaisha.
Asante. Nimewacha.
Umewacha?
Lakini unajua dhambi kwa Mungu ni mbaya. Sasa hata mimi venye nimefanya hii dhambi ni mrefu amefanya nikafanya dhambi akaniambia mama anataka huyo, nikasema sawa sawa mimi nitapeleka. Sasa ndio nikasema hey, kama mama atafurahia wacha nipeleke, sikujua ni mtu wako wa kazi.
Ni mtu wangu.
Ni mtu wako wa kazi.
Eh.
Basi pia anakutafutanga kwa sababu aliniambia.
Anitafuti.
Kwa sababu hata mrefu hakutafuta.
Anitafuti. Anitafuti.
Sasa mimi sikujua.
Huyu ni mtu wangu wa kazi. Lakini kitu yenye iko umenikosea.
Yes, habari zenu.
Asante.
Umenikosea.
Mama chukua upeleke huko.
Karibu. Karibu.
Eh?
Chukua upeleke huko.
Nunduma, habari.
Mzuri baba.
Eh?
Asante sana.
Mbona nasikia nikiwa kwa umbali mnapishana mnapishana
Maneno inapatikananga hata ikiwa mbali mtu anasikianga, lakini hapa hakuna shida, ni sherehe tu, tuko na mada.
ni nini mnapishana?
Mama amesema hii keki mama ndiye ameleta keki.
Mother, ni nini kelele mingi na kusikia? Hata nimekusikia nikiwa huko nasikia sasa unapiga kelele.
Kelele iko mzae.
Mama ameleta keki hapa akasema Nundumani kula.
Kelele iko.
Sasa mimi nilikuwa nashangilia nikifanya mama ameleta keki. Sasa mama wacha niende huko kidogo alafu.
Nini keki? Nini keki?
Lakini tuheshimiane. Tutaheshimiana.
Ah, heshima nakupeanga, umenipa keki. Baba amenipa keki nikasema wacha nikule hii keki.
Sawa.
Ni aina gani hii keki?
Sasa mimi nilikuwa mzee, nilikuwa nataka niende kidogo kwa sababu masaa pia mama amenituma kazi ingine kidogo.
Ngoja kwanza nielezee, mnielezee shida ni ya nini?
Shida yenye iko nilituma huu kazi na hakufanyia kazi mimi. Eh, ninaleta kelele huko.
Hata ule walikimbia.
Hakunifanyia kazi mzuri.
Walikimbia.
Kwani ulikuwa umemtuma kazi gani?
Aniletee mjukuu wangu hapa kichwa yake.
Yule msichana yule alikuwa anatuumiza na amempata, umempata.
Eh. Eh. Hapo amefananisha.
Ah, mrefu ndiye aliniambia ati enda chukua hiyo kichwa upelekee mama, anataka kuenda
Amemfananisha.
Sasa hii
kufa.
Yeye ameniletea
ni hebu fungua.
usifungue.
Eh,
Wachana tu naye.
kwani imekuwaje? Umeleta mwingine,
Ameleta mfanyakazi wangu mmoja kichwa yake.
lakini unajua sasa shida ni moja. Ulikuwa umempatia nini? Picha.
Ah, kunipatia aliniambia tu.
Mimi nilimwelezea tu mzazi.
Aliniambia tu enda.
Sasa unaona sasa makosa si kwake.
Lakini yenu ni kichwa ya mwanaume na mimi nilimtuma kichwa ya mwanamke.
Yeye alienda pengine na kwani hamkusikizana mzuri,
Tulisikilizana tu.
na ni nini shida ikatokea wapi?
Hebu wewe muulize mimi sasa tukigombana hata nilikuwa nataka nimfute kazi.
Alikuwa amekwambia mambo na msichana.
Ah, alikuwa amesema kwa wale watu wenye nilisema nimeshika niende nimletee kichwa ya mtu. Sasa mimi nikasema wacha niende nilete. Sasa mrefu naye akaniambia kwamba ati chukua ule. Mimi nikasema ndio huyo pia, nikachukua nikaleta. Nani mrefu analetanga shida na mimi na mama.
Sasa ndio
Ai.
Hiyo.
ni ya mmoja
Moja.
mmoja wale tunafanya
Ameniharibia sasa. Amepunguzia wafanyakazi.
lakini hajafanya makosa vile. Wewe ndio sasa mwenye makosa.
Kwa nini? Ya?
Ulimpatia kazi na ukakosa kumpatia masharti vile, sasa atafuatilia
Nilimpea mzae. Nilimpatia.
na picha picha.
Nilimwambia si picha, nilimwelezea.
Si ati ni kumtetea namtetea, lakini sasa si ati ni kumtetea namtetea, lakini sasa unajua ukipeana kazi kama hiyo unafaa uwe na picha.
Eh, asante.
Unaona, unamwambia unaona hii picha, unamuonyesha asiende sasa.
Mimi nilimwambia nipe picha.
Sasa vile sasa unasema
Kitu iko, wacha nikwambie mzae. Nilikaa naye nikamuita. Nikamwambia mwenye natafuta ni msichana mdogo, ni mjukuu wangu, na ananihangaisha. Na amevaa kilamba kama Waswahili.
Aya basi, tusiendelee sana venye tutafanya. Kama sasa yeye alienda akafanya kazi, yeye amefanya kazi vile ulimwambia, sawa?
Na nilimwambia huyu mzee unaongea aje?
Siungoje, siungoje.
Unaongea aje pia wewe?
Ni siku ingine ukipeana kazi
Ananiletea mtu mwenye siku nimemtuma.
Usikuwe na
upeane.
Ah!
usikuwe na hasira.
Nini mnaniambia hapa?
Sikiza, sikiza.
Ah, mama, kuelewana tu mama, ni
Kaja unaniambia nini?
Madhe,
kuelewana tu.
Eh?
fanya hivi
Hata gari
Eh, ah.
siku ingine,
inapoteanga njia.
Sifanyi kitu chochote kwa sababu mimi nilituma kazi.
sawa. Saa hii umekasirika, hata mimi nimeweza kasirika juu ya ni mmoja wetu mfanyikazi, lakini chenye kipo tumalizie hiyo maneno.
Na ananiletea kitu gani? Ha? Ni mfanyakazi wangu. Tumalizie nani? Ili manna mzae.
Hiyo maneno tufunike.
Hakuna kitu yenye mnanipatia, hata hakuna kitu mnanisaidia. Ngojeni niende mzigo zenu.
Madhe, madhe, unipee kitu madhe.
Mimi kuna kitu nimefanya kweli?
Madhe amekataa kunipea kitu sasa alinituma.
Hata yeye muande, mimi usiniogope juu ya yeye ndiye hakukupatia nini.
Hakunipea picha mzee, pia we.
Hata yeye muande, usimuache hata usimuache kwanza, hata ana
Mzee, asante mzee. Asante, asante. Sasa mzee, chukua hii uende nayo.
nipeleke wapi mimi?
Chukua tu uende nayo.
Wewe venye utafanya, utajua vile utajificha, utaficha hii kitu mpaka wakati mtaonana madhe, umtafute umshike hivi akulipe, akulipe.
Na si ni mtu wenyu sasa, ni mtu wenyu, ni mtu wenyu.
Mimi sitakuwa na hautasikia hiyo maneno.
Si ni mtu wenyu, endeni nayo.
Wewe ndo umtafute huyo madhe akulipe. Unaweza fanya kazi hii aje?
Na mrefu ndiye aliniambia fanya huku tutakula 50-50.
Ni sawa, lakini unajua wewe venye umefanya, wewe umefanya kazi vile umeambiwa.
Mrefu.
Si ati uliambiwa ati hii, wewe ulitumwa na ukaenda ukafanya hivyo. Angekuwa mtu mzuri, angetoa hivi picha akwambie ni hii, akulipe, akulipe, asikulipe, akulipe.
Picha. Basi hata hivyo ndio nilikuwa namwambia. Asante. Asante, asante.
Wewe utakuja vile utaficha, utakuja kumwambia mzigo yako ni hii na umwambie akulipe.
Asante mzee. Lakini utaenda kumwambia hata kama ni deposit aniletee, si nimefanya kazi.
Sawa? Na usimwache, usimwache huyo madhe, huyo ni mkatili
Nitamnyang'anya macho ine wake.
eh? Ama mtoe titi
Nitamnyang'anya macho ine.
titi, si hii yako, yake.
Hii yangu. Ah, mzee, enda enda mbembeleze.
Sawa, lakini si nitapata kitu sawa, na tusisumbuane, usijaribu tusumbuane, sawa.
Ende upembeleze mzee. Ah, utapata. Utapata. Ah, tuwezi sumbuana. Ah, ah.
Wewe wacha tumalize hiyo, sawa.
Asante.
Nitakuletea ripoti, nitamwambia eh.
Asante. Kienzi hii. Kwani mnadhani ati mimi ni mjinga? Nitafanya juu na chini mpaka niwapunguze kwa hii msitu. Na kufanya hapa ati hey, mama macho ine, mama macho ine plali fucking matako ya siafu. Sasa mimi nawaletea mzigo ya kitu inarudianga wenyewe. Kama wenyewe walitaka kichwa na kichwa ndio hii nimewaletea na hii ni mtu wao. Si kitu inarudianga wenyewe.
Sasa hiyo wanasema nitawamaliza wote pu kwa hii msitu mpaka mtashangaa. Mtashangaa mpaka macho ine siku utakonda kwa hii msitu mpaka ushikie macho ine inatoka hapo yenyewe inaanguka chini ukitembea. Afadhali nguo saa hii umevaa nguo kuliko nguo itakufaa. Utafaa nguo itakufaa siku moja wewe mama, wewe macho ine. Siku moja utashangaa. One by one, hii kichwa ya kwanza hii. Lakini ya pili tena ukinituma enda uwa mtu wako, enda uwa mtu. Tena na kwanza huyo mrefu huyo na mzee wa kofia huyo. Kichwa yako siku moja utapatikana kwa gunia kwa urefu wake juu. Sasa kutana naye nikienda hivi.